Sasa dalali, mimi bwana, mimi naona bora niende tu.
Haina noma basi ndugu yangu.
Kila la heri, tutaonana.
Haya, poa poa. Mbona naona unakuwa una furushi pale?
Atakuelezea huyu ndugu yangu.
Haya, hakuna shida ndugu. Huyu jamaa naye huyu. Yagaeukani. Yule ana mkosi huyu mzee. Aisi ukimwangalia yani
Ana Mateso yamemwandama.
mawazo na mawazo kibao. Shaka naye.
Kiberiti mtoto wa kiume tantalila nyingi kunyonga bangi tu.
Au sio mwanangu?
Masaa pumbavu wewe.
Au ndoo zako zile.
Au sio? Takugeukia mwanangu. Uchai pesa.
Acha zako mwanangu.
Si ulikuwa bosi wewe?
Na washa unaita uchawi mwanangu vie.
Sina kuuliza au nimekosea kuuliza?
Manjegeka mengi. Kwa mwanangu takuzingua.
Kitanuka tu kama ukitaka.
Muda mwingine mnaita utani. Ndio kwanza niliwasha. Naona utani mwingi au sio? Mwanangu tuliza wewe.
Njoo uchomee hapa mwanangu.
Kinga hapa babu, tunakimbia huko sasa.
Isaac on the beat.
Da, kila kukicha afadhali ya jana. Tafanyaje sasa? Sehemu ambayo nilikuwa nakaa nimefukuzwa. Kama kweli dunia da ulimwengu shujaa. Takwenda wapi sasa? Ni mimi tu chupa ya magadi. Da, e Mungu nisaidie.
Mwanangu pepo nazingua linagoma.
Mimi tufanye
Labda kaa kwa hapa hivi.
Mliwashie sasa. Waliwashe chap chap babu. Unataka zingua zingua mwanangu.
Ah, mwanangu najua kitanuka.
Mwanangu takuzingua sio? Changamka tuliwashe dingi. Mwanangu kofia yangu vipi babu, mwana siku hizi mnadharau washua. Kofia yangu nachukua chukua nani? Labda muda mwingine mje kuna nini?
Ah, sio utu na wewe huo mwanangu.
Takuzingua babu.
Punguza zako mwanangu.
Manjeleka siku hizi mengi au sio? Mwanangu takuharibia. Tantalila za kike sinazo.
Au mlete tuwatangulie sisi. Mbona nyinyi?
Tantalila za kike sinazo.
Kila mwaka hivyo hivyo.
Kwa mwanangu kiberiti cha leo umevutia yani mpaka ukawa unapaka mate au gwadu lizidi.
Oho, mwanangu.
Akare vipi tena?
Tantalila nyingi.
Haya mashindano leta tutangulie sisi. Au sio mwanangu?
Leta ni watu huko mwanangu, wacheni bangi nyinyi.
Huyu naye ndo zake hizi. Tatizo lake hilo hilo tu, mimi namwambiaga kila siku.
Au bangi imeenda kichawi au sio?
Wai kibaruti huko mwanangu, tuliwahi na sisi hapa. Mwanangu, mbona amechelewa sana huyu mwamba?
Na simuelewi na mimi.
Wewe mwanangu, njoo tushikishe na sisi hapa.
Bangi ni pangue.
Njaa leo, njaa leo, njaa leo mwanangu.
Mwanangu nipate kidogo na mimi.
Uchawi. Maana yake yule kijana tuliyomlogea mkosi, naona dawa yetu bado inafanya kazi.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Lakini ngoja nimwangalie kwenye kioo changu, kwenye TV yetu, sawa?
Ndio mkuu.
Namuona kabisa kijana huyu. Tuongeze dawa.
Ndio.
Umeelewana?
Ndio mkuu.
Nitakutuma.
Ndio mkuu.
Kwa muangalie.
Ndio mkuu.
Umeelewana?
Ndio.
Kazi imeisha. Wewe.
Ile kazi niliyokupatia vipi?
Nipeni sasa vipi?
Mwanangu, hadi bangi yani inawasha moto.
Bora bangi ni kali.
Unaleta na mchawi mwanangu. Nakuzingua.
Umepita sikioni.
Bangi ya Dubai ya wapi baba? Sielewi. Sasa ni Samia huyu jamaa anatuua.
Lete na mimi.
Hali ngumu hii.
Ibonge basi vipi unakataza? Ulinunua? Ulinunua?
Kwa mwanangu, bangi gani? Au kuna madawa ya kulevya?
Hivi mwanangu, ulikuwa bosi we?
Kwa mwanangu vipi?
Wewe vipi?
Bangi gani mwanangu?
Hey. Lete mara moja hapo. Ishie mwanangu.
Umenigusa story hapo moja umenigusa.
Ndio nimekuuliza kwamba si kipindi kile cha nyuma ulikuwa bosi we.
Kwa mwanangu, ni story ndefu sana. Ukipata mdau ngoja.
Nipe basi na mimi nigonge. Ilikuwa kwaje mwanangu?
Tuliza mtori babu vipi?
Vipi mwanangu wewe mchoa bangi? Mchoa bangi wewe.
Mwanangu unataka tantalila.
Naleta nini sasa?
Kwa wanangu takuzingua.
Acha usenge.
Mimi ndo gwiji hapa.
Kwa mwanangu nakuzingua.
Mwanangu tulia babu au sio? Hapo mwanangu umeongea story moja imenigusa yani kimtima. Mtima umenigusa kabisa mwanangu. Kwanza niteme mate yalikuwa meusi. Kuna story umenigusa kwamba nilikuwaga boss. Mwanangu, ni story ndefu sana.
Ulisema unatoka Nigeria, vipi tena Tanzania huku?
Sasa ningekuwa sitoki Nigeria ningejua mambo. Au kichwa wangu nazingua. Unaita tantalila nyingi au ndo mchezo wa kina mama au sio?
Hamna, sizingui. Nakuuliza.
Oh.
Cheki nayo shua. Aisi cheki udogo dogo unaleta manjegeka mama vipi?
Wa mwanangu vipi wewe? Kama kawa.
Sawa. Oh. Mwanangu.
Kwa vipi babu, mbona unanikaziaga siku nyingi?
Hamna mzee wangu, nisamee mzee wangu.
Oya mwanangu mwache. Mwache jamaa yangu huyu.
Sheria tamkazia huyu.
Ah, mwanangu acha hizo.
Tamkazia atakuharibia mwanangu, tamharibia.
Tulia basi mwanangu atuelezee vipi?
Namsikia sheria, leta leta ngolongolo nikunyoshe.
Vipi kijana?
Huko nilikotoka sio kwema. Tunakumbuka tuliendaga na dalali pesa moyo kuhusu ile swala la saluni pale. Yule boss bwana alikufa miezi 5 iliyopita, ikafikia kipindi nikarudi pale kwangu. Akaja tena nani baba mwenye nyumba pale kunidai kodi, nikawa sina, nikamwambia nivumilie kwa siku 3. Akagoma kabisa. Nikarudi kwa ndugu yangu tena pale dalali. Niliporudi kwa dalali pale, na yeye mwanangu akawa amenipa tu shilingi 100, nikamwambia nisaidie, akawa amenipatia shilingi 100 ishe. Yaani tokea hapo mpaka sasa hivi nikaona sijajua yani naishije hapa. Yaani hata sina makazi, yani sehemu ya kulala tu sina kiufupi. Nikaona labda nije hapa kwa wanangu hapa mnaweza mkanisaidia kwa chochote. Nikapata hata hifadhi ya siku 3 yani.
Sasa unajua nini mwanangu? Sasa hivi sisi tunalala hapa hapa maskani.
Hapa? Bwana. Hapa na mbu mnaishije hapa ndugu zangu?
Tunalala hapa. Hivyo hivyo kihuni.
Mimi siwezi. Siwezi kukaa hapa. Yaani kwa haya mazingira mimi siwezi.
Kwa wazee hujui nasikia ngonjera zenu tusizielewe.
Au sasa kama dogo hauwezi utalala wapi sasa?
Ngonjera nasikia.
Taondoka tutaenda kutafuta makazi. Hivi ilikuwaje bosi nani? Big boss?
Kama vipi mwanangu jichenge sasa.
Au sio?
Mwanangu subiri subiri katakusaidia haka mwanangu. Kusaidia mwanangu hapa. Natosha mwanangu.
Hapo mwanangu unazingua.
Mwanangu zamu yako ya kununua bangi unampa hela.
Unatoa tu malundo au sio?
Ile kazi mkuu nimeifanya kisawasawa. Nasubiri baada ya siku nitawaletea kitoweo hapa, na siku hiyo tutajaza damu kwenye jaba letu la damu.
Tunataka nyama.
Yaani kesho ikifika kaletea hapa nyama yetu mkuu tunakula. Na inaonekana nyama ni nono ile mkuu.
Eh?
Ah, mkuu ina mafuta ile nyama.
Napenda makalio. Unajua show zangu?
Ndio mkuu.
Na wewe?
Kale kalambilambi vipi kanyama?
Mkuu, nawaletea kesho.
Wote kesho mnaleta.
Ndio mkuu.
Kwa kesho kuna nyama mbili.
Ndio mkuu.
Ah, tuimbeni kanyimbo ketu tupate hapa. Sawa?
Ndio mkuu.
Hani, nina mchumba wangu, Hani simuoni yuko wapi? Namuita Hani haonekani. Hani! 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 Mchumba wangu Hani simuoni yuko wapi? Namuita Hani haonekani. Hani! Hani!
Tutakuwa poa dogo humu.
Mwanangu mwacho simharibie. Utantalila tu mtoto wa mama.
Ilikuwaje kwanza nani Big Boss?
Unazidi kunichenjua mwanangu. Kichwa kimechafuka dogo, takupiga hadi. Acha kunizingua sawa? Takuharibia mdogo wangu.
Basi.
Vaa kunyoko. Leo dogo kama amenigusa.
Kwa hakika.
Kwanza nikilala namuota tu ni yeye, mimi sielewi.
Nasikia, alafu huyu tena asirudi tena maskani.
Hawezi. Nikuja
Namaliza kazi.
kumaliza watu. Tuliza pata pata hizi kini mwanangu. Kwa mwanangu dogo ni kama amenigusa vile.
Dogo ni msenge tu. Kwanza hapa maskani asifika tena. Akifika wewe piga chini.
Chinja. Ni kama stori yake imenigusa. Stori yake imenigusa.
Kwa nini?
Nitaka mlisema nilitaka niwaelezee. Ila ngoja niwaelezee. Maana hii story ilikuwa ni ngumu, yaani ilikuwa ni hivi. Oh, kuu nimekuja. Ninajua nimewakosea sana. Leo nimewakosea vikubwa sana. Vingi mmenivumilia wakubwa, naomba na hiki mnivumilie. Mkuu, nisamee mkuu wangu. Nisamee, mmeniambia vitu vingi lakini sijatekeleza. Utajiri wangu saizi naujutia mkuu. Mliniambia nisibague mtu yeyote mkuu, nimekosea masharti mkuu wangu, nisamee. Msema sibague mtu yeyote, maskini au tajiri, yote nitupendane mkuu, nimesahau. Mkuu, mtanisamee mkuu wangu.
Wewe kijana, tulikuambia mara ngapi, lakini hukusikia. Tulikwambia usibague mtu yoyote, lakini umebagua. Kwa hiyo leo kuna masharti mawili tu, uchague moja wapo, tukuue au tukulisha utajiri. Sema kijana.
Wakuu wangu, mimi naombeni mnisamee mtoto wenu. Naombeni mnisamee. Mmenipa masharti magumu sana. Mimi nakufa, nakunya. Mimi nakunya. Jamani, ni bora nichague kitu kimoja tu. Bora mninyang'anye utajiri, msiniue. Na familia na mtoto wangu Salma ananitegemea. Atakula nini? Wakulu, naombeni mnisamee wakubwa. Wakubwa mnisamee. Wakubwa naombeni mnisamee. Mweneni nimekosea. Bora mnivue tu utajiri.
Kukulisha utajiri na watu wengi walikuwa kuona tajiri. Kwa hiyo tulitakiwa tukuue, kwa kuwa umechagua hivyo, haina shida, tutamaliza sisi wenyewe kwa mwenyewe.
Wao ni ndio ilikuwa hivyo.
Kumbe maisha yanabadilika jamaa. Ulikuwa bosi,
Kwa kweli inasikitisha sana
ulikuwa na hela ndugu yangu. Sema tu maisha ndio hivyo yanabadilika. Eti jamaa yangu vipi huyu jamaa?
Kwa vile alivyokuwa anatamba, yani ye big boss.
Eti tu wa Nigeria. We dogo, tubaki tu tunakuta bangi hapa maskani.
Hivi kwa nini mimi tu?
Jamaa amenisusa. Nina kosa gani mimi? Ah. Hivi kweli mikosi, gazabu na mimi tu chupa ya magadi. Itabidi ufanye kitu. Au kuna watu ndio wananifanyia hivi. Itabidi nifanye utaratibu.
Unasikia shida nini? Unyama mwanangu, ila nini?
Nyama mwingi.
Wala
Maisha ndio hivyo yanabadilika mwanangu.
yaani kula ganja mpaka kesho, akitokea muni tunakaba wanangu watu wana tunaishi.
Ndivyo ilivyo.
Unyama mwingi akileta jeuri namaliza.
Sasa wanangu, oa mwamba. Oa mshikaji, baadaye potea. Jikatae.
Wewe ni mke wa dalali wewe.
Kumbe unanijua?
Ah, kweli uchawi upo, uchawi upo jamani.
Mimi mtu wa dalali. Uchawi upo, sio uchawi tu.
Hii ndoto ni kweli au ndo sielewi. Sio haya. Ile yule si mke wa dalali yule. Yule ni mke wa dalali kabisa yule. Msichukulie maana sana. Huenda ni ndoto. Ila hapa hapafai hapa. Ngoja niende kwa jamaa yangu mmoja hivi. Maana hapa pameshakuwa nongo hapa.
Odi. Ah, karibu.
Sawa.
Karibu bwana kiti.
Sawa.
Karibu.
Sawa.
Ah, mara hujambo?
Jambo tu hapa.
Salama, sasa nyumbani.
Safi, habari za siku mbili tatu.
Aisee, njema kabisa. Habari za kwenu?
Hapo kote ama.
Mmetunyima nini huko?
Ah, ugali tuna miogo miogo hivi.
Nina shida sana. Nakuona vijana tumbo inazidi kusogea.
Hamna shida tupo.
Maisha naona mzuri. Karibu kiti tukae. Karibu tukae. Tupo sasa bwana.
Asante.
Tupo bwana mdogo. Tupo.
Sasa bwana Blaza, mimi nilikuwa nimekuja. Juzi nilikuwa nimepumzika mazingira fulani hivi. Sasa nilikuwa nimepitiwa na usingizi, yani nilikuwa nimelala.
Sawa kabisa.
Ah, kaja kanitokea mke wa dalali.
Huyu mtu wa dalali.
Yaani huyu mke wa dalali.
Alikutokeaje?
Yaani ilitokea ni katika yani hali ya uchawi fulani.
Kabisa.
Kabisa.
Ninavyomwamini yule kabisa yule mwanamke.
Huyo huyo.
Huyu dada kabisa.
Huyo huyo.
Bwana mbona mambo yake mbona matendo mazuri sana.
Ndio huyo huyo mke wa dalali.
Ikawaje uniambie?
I say, yani nikatokea kushtuka, lakini kwa vile anataka kunitumia yani kitu fulani, yani kama vile sijui anaita sijui kimbola, sijui kimbola. Yani kama vile anataka kunisukumia nilikuwa nimeshtuka. Sasa bwana hapo nilikuwa naomba ushauri, sasa sijui unanisaidiaje hapo ndugu yangu.
Bwana, lakini muda mwingine huwa ni kweli. Huwa yanatokea. Kwa sababu na mimi nishawahi kumtokea ndugu yangu. Mtoto wa shangazi. Lakini ilikuwa ni hivi hivi kama mzaa mzaa. Alipomtokea tulienda kwa mganga mmoja, na muamini sana yule mganga ni hatari.
Ndio.
Kama kweli amekutokea utaenda tu kuonekana. Kama na wewe utahitaji basi nitakupeleka kwa yule mganga.
Ndio.
Ukaangalie kama kweli au la. Lakini kama itathibitisha kabisa kwamba ni penyewe, imekwisha hiyo.
Sawa sawa.
Kuna mganga mmoja anaitwa mganga Mwita.
Mwita.
Ni mtu wa Mbeya, Mnyakyusa huko.
Sawa sawa. Ndio.
Wale watu ni hatari sana. Ni hatari sana. Yaani yule mganga anafahamika sana hadi mpaka watu wa Zambia wanaingia pale.
Sawa sawa.
Mimi anaingia watu wa Zambia.
Sasa nilikuwa naomba unipeleke.
Nikupeleke? Haya, haina shida, ngoja basi niingie ndani kidogo basi. Alafu baadaye nije nikupeleke, sawa?
Sawa.
Wachawi.
Mkuu.
Kuna tatizo.
Ndio mkuu.
Ile jambo ambalo niliongea siku ile.
Ndio mkuu.
Kwamba yule kijana anaendelea kwenda kwenye waganga. Basi nimeliona.
Ndio mkuu.
Nimeota ndoto usiku.
Ndio mkuu.
Nikasema kwamba nikaota hiyo ndoto ikaonekana kama vile leo ndo anaenda kwenye waganga.
Ndio mkuu.
Hata kama anaenda kwenye waganga.
Ndio mkuu.
Ila hii ndoto inatisha sana ile ndoto. Yaani inatisha sana, huenda ni ukweli. Lakini ngoja nimsubiri jamaa tuende kwa huyu mganga huyu, anamuita mganga Mwita. Majira ya Mbeya haya inaonekana mganga ni fundi. Mpaka watu wa Zambia wanatoka huko, mtu anavuka nani boda anakuja mpaka nani Bongo. Itakuwa kweli.
Mdogo.
Asante sana. Naona tayari umejiandaa.
Nimejiandaa sasa tuende kwa huyu mganga.
Sawa sawa.
Basi nikupeleke ili shida zako zote zikapone kabisa.
Sawa. Sawa.
Kama ni kweli basi shida zinaenda kwa sawa. Afu tuwai. Twende.
Muangalie.
Ndio mkuu.
Kama yuko kwenye safari.
Ndio Ndio.
tutajua. Unamuona? Wako wawili. Waenda kwenye mganga.
Ndio mkuu.
Natakiwa tuende huko huko kwa mganga.
Ndio mkuu.
Umeelewana?
Ndio mkuu.
Haya.
Yaani unaona hivyo hivyo tu.
Ndio hivyo hivyo kabisa.
Yaani kabisa, yaani unaona kama yaani mtoto kabisa, yaani itatokea.
Yaani ndugu yangu, yaani nahisi sijui ni mkosi, sijui ndo bahati mbaya. Yaani aisee. Kila kukicha inatokea hili, yaani ndugu yangu nimepitia yani misukosuko mingi sana.
Duniani bwana, yaani wewe. Haya yote mambo huwa yanatokea lakini yanaisha. Yanaisha. Hakikisha kabisa kwamba yani swala lako hili kwa huyu mganga kabisa, huyu nimechuza huyu umepona. Hodi mkuu.
Tupo kijana.
Hodi mkuu.
Tupo kijana. Vueni viatu, vua viatu. Vua viatu hivi kijana. Vua hivi viatu. Tupo kijana, kaeni hapa. Tupo kijana. Hapo kijana, ujio wako niliota kabla hujaja. Nilijua utakuja tu kijana wangu. Kwa hiyo karibu sana kijana. Karibu sana kijana, karibu kijana wangu. Sasa mimi mganga waga siangalii kwenye kuku. Mwanangu akija aelezee matatizo yake mwenyewe. Ni vyema ukaanza kueleza kijana wangu.
Yaani mganga, huko nilikotoka yani na changamoto nyingi sana, yani mauzauza mengi sana na nasumbuliwa mara ni wote wachawi, nikijaribu kutafuta kazi yani inakuwa ni ngumu.
Iya.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie.
Karibu sana kijana, kwa hapo umefika kwa mganga Mwita hapa, matatizo yote yatakwisha. Shike huyo, atoki mtu, nimeupata mkongo, atoki mtu. Shike huyo, atoki mtu, nimeupata mkongo, atoki mtu. Sasa kijana, hiyo kazi ni ndogo sana kijana wangu. Uje tuangalie watu wanaokusumbua. Sasa kijana, angalia kwa umakini sana hapa. Unamwona huyo?
Si nilikwambia?